Sisi watu wa Wantam, kwisha, kwisha kabisa. Yaani kama uko kwa Wantam, kwisha sisi. Yaani kimeturamba kabisa direct. Yaani Ruto ametupiga 10-0 clean kabisa. Yaani huyu jamaa ayeyeyeye, sisi hatuna bahati. Tungoje tu 2032, ni 2032 si ndio? Yes. Kwa sababu 2027 yeye ishaenda kabisa. Ruto ashakalia hiyo kiti. Yaani ni anangoja tu aapishwe tena kwa mara ya pili kwa sababu yani hatuna bahati. So kuna mpango yenye Ruto ameweka chini na amepanga. Yaani hii imepangwa ikapangika. Yaani hey, hatuna letu kabisa. Kwa sababu gani? Yaani Ruto ameona hawa watu wa ODM wanajifanya vichwa ngumu, si ndio? Ngoja kwanza. Opposition kuwamaliza ni kufanya nini? Hawa kina Gachagua, kina Kalonzo, hawa ni kitu kidogo kabisa, nataka kuwateremkia. Sasa Ruto ameita watu wa ODM. Na watu wa ODM, si umeona juzi venye wamekuwa na meeting, wakasema ati nini? Oh, sisi tunataka kusupport Ruto hadi 2027. From there Ruto ajipange. Hakuna kitu kama Ruto kujipanga 2027. Yaani hii ni calculated move ya Ruto na watu wa ODM. Watu wa ODM sasa saa hii ni kujifanya tu, oh, hatuko kwa serikali, oh, tunawasupport tu hadi 2027. But the truth is kuna watu kwa ODM sasa Ruto anataka kuabsorb. Usawa kwamba Ruto alikuanga kwa ODM. Mnakumbuka Pentagon? Ruto ni one of the first members wa Pentagon. Apart from Raila, apart from Ruto, kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa John Nyaga. I think Kalonzo pia alikuwa. Kulikuwa na wengine, siwezi wakumbuka, ni kitambo kidogo. So Ruto anaenda kurevive Pentagon yake sasa. Na hii atarevive aje? Watu wa ODM ingieni kwa serikali. Sasa hii watapigia wapi nduru? Na unajua ukiingia kwa serikali, kila mtu anataka kuingia kwa serikali. Tusidanganyane. Na wakati umeingia kwa serikali unakula, kwa sababu wakati wa kukula hauongei sana. Huwezi ongea kama chakula iko kwa mdomo. So game yenye Ruto anataka kucheza, kuna high chances Ruto atapea huyu mama wa Homa Bay, huyu governor wa Homa Bay anaitwa na Gladys Wanga, atampea udeputy president. Kwa sababu gani? Unajua kura ya mlima ilishaenda kitambo. So akishapea huyo Gladys Wanga udeputy president, Kindiki atamtafutia switi pale atafunange kwanza, unajua. Atamtafutianga switi pale amwambie, hey, Kindiki tulia hapo. Na kwa sababu Kindiki si mtu wa maneno mengi, itabidi atulie. Alafu watu wengine pia ajue venye anawabembeleza bembeleza, haki na Sifuna wenye anapiga piga kelele sana, atawatafutia mahali. Na in case unaamini hii story yangu kabisa, hebu enda upimwe akili.